Wa kutoa watoto ambao kidogo tu ni kwamba mswada mpya uliofadhiliwa na kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya sasa unawaruhusu raia wa kigeni kutoa mtoto, jambo ambalo hapo awali alikuwa linaruhusiwa. Salilimo na taarifa zaidi.
Serikali imewafungulia raia wa kigeni na ndugu za watoto husika nafasi ya kuweza kutoa watoto hao kutoka humu nchini. Mbali na raia wa kigeni, wale wenye uraia wa nchi mbili pia wataruhusiwa kutoa watoto, huku kanuni zikiwa zimewekwa ili wazazi kutoka humu nchini warahisishiwe kupeana watoto wao kwa hiari. Kupitia mswada huu, watu wenye uraia wa nchi mbili wataruhusiwa kutoa watoto iwapo sheria za nchi zao asili zitaruhusu. Kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya ndiye mfadhili wa mswada huo ambao pia unaidhinisha kwa iwapo mtoto ni yatima basi anafuzu kutwaliwa na wazazi wenye uwezo wa kumtunza. Mahakama Kuu inasema kuwa mswada wa watoto wa mwaka 2021 utaweza kusikilizwa faraghani ili kuficha utambulisho wa mtoto na mwombaji. Mtu yeyote chini ya miaka 25 hatoruhusiwa kutoa mtoto na vilevile mtu wa miaka zaidi ya 65 pia hafuzu kutoa mtoto. Mswada huo unaongeza kusema kuwa mwombaji wa kike haruhusiwi kutoa mtoto wa kiume au mtu yeyote ambaye ana changamoto za afya ya akili. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.